Chukua Biblia yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninawasalimia wote kwa jina la Bwana Yesu. Ni wangapi wanamfurahia Kristo? Wangapi wanamfurahia Kristo mahali hapa? Haleluya. Vigelegele kwa Kristo mwenyewe. Haleluya. Mimi ninampenda Yesu. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Hivi nilivyo ni pendo la Yesu Kristo. Haleluya. Hivi nilivyo ni pendo la Kristo. Najua alikonitoa na wewe unajua alikokutoa. Haleluya. Unajua tulitoka kumaliza somo lililokuwa lina kichwa gani, watumishi wa Mungu? Mungu awabariki nyie ambao liko hapa sasa. Narudia ili wale waliopitiwa na wao wajiunge msafara wa treni. Tulimaliza somo gani, watumishi wa Bwana? Hebu kila mmoja sasa aseme. Tulijifunza somo la nini? Wewe ambao hujasema, hebu tuseme kwa pamoja, lilikuwa kumuishi Kristo. Haleluya. Hilo somo, Mungu sio kwamba yeye Mungu eti kwa sababu ni wa milele basi yeye muda haujali sana. Muda wa hapa duniani anaujali kwa sababu anajua huu ulimwengu wa damu na nyama unaenda kwa muda, unaenda kwa nafasi, unaenda kwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana neno likasema sehemu nyingine, tuukomboe nini? Tuukomboe wakati. Kwa sababu Mungu ni wa milele, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama huku kuna wakati huwa unapimwa. Kwa hiyo ukiona Mungu aliruhusu miezi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi jana tu, ndio in fact mwezi huu mwanzoni pale ndio tukawa tumehitimisha somo la kumuishi Kristo. Wewe unajua Roho Mtakatifu afanye vitu kiholela. Yaani hilo likupe kufikiri. Ujiulize neno tu. Mbona Mungu neno lake ni pana sana? Mbona kuna mafundisho mengi sana? Kwa nini neno moja hilo kumuishi Kristo lianze Mei mpaka mwezi wa 10, miezi karibu 5? Mungu alikuwa na maana gani? Kama unaamini kwamba umeokoka na Roho Mtakatifu na unaamini aliyesimama mbele yako Mungu alimuita na kumpaka mafuta kwa majira haya awe ni mtumishi Mungu anamtumia kwa ajili ya kulihudumia kundi la Mungu, uwe na uhakika haikuwa ni bure bure. Amen. Amen kanisa. Lile somo ni la msingi kabisa kwa kanisa la Bwana, linaloweza kupenya kwenye vita vyote, kwenye dhoruba zote, katikati ya dunia ambayo ina hali ya tofauti sasa. Kiwango cha uovu katika dunia ni kikubwa. Hata Biblia ikasema siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari, kwa sababu Mungu aliona huku nyakati za mwisho ni nyakati ambazo Ukiona video inachezwa mahali, usikurupuke ukasema nimemuona fulani kwenye video. Unaweza kukuta wala sio yeye. Ni mashine imetengeneza ile video. Tuko kwenye kipindi ambacho ukisikia sauti ya mtu usikurupuke kusema ni fulani amenipigia. Inaweza kuwa ni sauti ya mashine bado. Yaani tuko kwenye dunia namna hiyo. Tuko kwenye dunia ambayo wanadamu wameunganishwa na mashine, halafu wakawa ni wanadamu wenye vitu vya tofauti. Kwa hiyo hilo siendi huko, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Mungu aliandaa kanisa lake kwa nyakati kama hizi. Haleluya. Mungu alijua kanisa litapita hapa na akaliandaa kwa nyakati kama hizi. Kwa hiyo kanisa linaloenda kupita nyakati kama hizi haliwezi kufanana na kanisa lililopita miaka 50 iliyopita. Kwa sababu majira ni tofauti, majaribu ni tofauti, vita iliyopo ni tofauti. Kwa hiyo kanisa la sasa hivi lazima liwe ni kanisa ambalo mwenye kupiga vita mwenyewe na kuimaliza ni Bwana mwenyewe, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na ili hilo liwezekane, ndio maana kaleta somo la kumwishi Kristo. Kumwishi Kristo maana yake nini? Maana yake wewe unaishi ndani ya Kristo. Nyumbani kwako ni Kristo, kula kwako ni Kristo, kunywa kwako ni Kristo, kusherehekea kwako ni Kristo. Halafu Kristo anaishi ndani yako. Haleluya. Anaishi ndani yako. Ujapotembea kwa miguu miwili ni Kristo anatembea. Ujapoongea kwa kinywa kimoja ni Kristo anaongea. Ujapoangalia na macho mawili kama wanadamu wengine ni Kristo anaangalia kupitia macho yako. Ndio maana ya kumwishi Kristo. Haleluya. Kwa hiyo hilo somo endelea kulitafakari. Usifikiri utaanza kuliishi siku mbili. Itabidi wakati mwingine mafundisho fulani fulani uyapangue, ukubali yapanguliwe kwenye maisha yako. Kwa sababu linaenda kupambana na baadhi ya mafundisho fulani fulani ambayo pengine ulifundishwa kwenye njia ulizookolewa, kwa sababu ndio kiwango ambacho cha ufunuo ambacho watoto wa Mungu tulikuwa tunatembea nacho. Sasa Roho Mtakatifu anaponyanyua ufunuo, ni lazima ukubali kuachia kiriba cha namna gani? Cha zamani. Usipopokea achilia kiriba cha zamani, mvinyo mpya hautaingia. Mvinyo mpya ukilazimisha uingie, unapasua kiriba. Ukipasua kiriba, maana yake wewe umeharibikiwa. Ni lazima ukubali kuweka kiriba cha zamani. Maana yake ule fikra ya zamani, fikra uliokuwa nayo ambayo ilikuwa ina haikubaliki, yani haipokei kwamba Kristo ndiye anaishi, sio wewe unaishi. Kiriba kilichokuwa unasema wewe utachache uishi bwana. Wewe lazima ujitambue bwana. Lazima ujitambue, nafsi yako ijulikane. Lazima ujipambanue, lazima uji. Sasa hicho kinatakiwa kiondoke, alafu unapata shida kukiondoa. Lazima pambana nacho mpaka kivunjike. Haleluya. Kitapambana na mindset mbalimbali, lakini ruhusu tu iwe hivyo, kwa sababu Kristo akiishi na sio unaishi, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ni yale yaliyo tunasoma kwenye nyaraka. Utakuwa mtu wa furaha saa zote katikati ya vita. Utakuwa mtu unayesema katika mambo yote mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Utakuwa unalisema kwa ujasiri. Utakuwa unasema mimi ni kiumbe kipya, ya kale hayana nafasi kwangu. Unaweza ukasema magonjwa sio sehemu yangu, na ikawa hivyo kwa sababu ni Kristo anaishi. Hebu piga picha Kristo anaugua homa. Hebu piga picha Kristo amelazwa mahutuhutu. Ipo hiyo. Kwa hiyo tukiona inatuandama ni kwa sababu tuna challengewa, yani tunapewa changamoto tupige hatua ya kupanda ngazi za kumwishi Kristo. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja? Sasa mara ya mwisho sasa tulipoachana tulisema kwamba kuna hatua mbili kubwa za kumwishi Kristo. Haleluya. Yaani kiutendaji sasa. Kielimu umepata nyingi sana kutoka mwezi wa 5. Lakini kiutendaji unatendaje? Tukaona hatua moja ni maombi endelevu katika nini? Katika Roho Mtakatifu. Tukasema hapo hapo usizubai hapo, usilegee hapo, chuchumilia hapo. Hautaka ufike mwisho hapo. Kama ulikuwa na neema ya kuomba dakika 5 maombi yaliyo katika Roho Mtakatifu, chuchumilia kuongeza ziwe 10. Ulikuwa na 10, chuchumilia ziwe 20. Ulikuwa na nusu saa, chuchumilia iwe saa. Ilikuwa saa, chuchumilia iwe masaa mawili. Ilikuwa masaa mawili, chuchumilia yawe 4. Yaani hayana mwisho.
Na kadiri unavyoenda hivyo ndivyo utukufu hata neema hata imani hata ndiko tunakwenda kuachania. Hatuachani kwa sababu tumepokea vitu tofauti tofauti kwa Bwana. Unapookoka kila mtu anapokea kiwango hiki kimoja cha imani. Haleluya. Kila mtu anapokea roho mmoja yule yule ambaye Yesu Kristo naye alifanya nini? Alimpokea. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kila mtu anahesabiwa haki ile ile ya Kristo. Yaani tunapookoka tuko sawa. Yaani siku ile tunaokoka tunafikiri Yesu Bwana na maisha yetu, tuko sawa sawa. Nguvu ya Mungu ndani yetu ni ile ile. Usije ukafikiri kuna siku utaiongeza kwa kwenda kwa mtumishi fulani akakubandika mkono ukasema nimepata upako mwingi zaidi. Labda kama ulikuwa hujapokea Roho Mtakatifu. Lakini kama ulishapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mkamilifu. Haleluya. Sijui kanisa la Mungu mnanielewa. Roho Mtakatifu ni mkamilifu. Anaingia ndani yako, ni Mungu kamili, ni nguvu zote za Mungu ndani yako, ni kila kitu Mungu alichonacho kinakuwa ndani yako. Haki unahesabiwa haki ile ile ya Mungu. Hakuna mwenye haki zaidi. Haleluya kanisa. Tunakuja kuachana wapi? Tunaachana kwa kiwango cha neema inayotenda kazi ndani yako. Neema tu. Na hiyo neema pamoja na kwamba iko tofauti tofauti kwa kadiri ya Mungu alivyokuita, lakini kuna sehemu inasema kwamba tukue katika neema na katika kufanya nini? Katika kumjua Kristo. Sasa kama hatua ya kwanza ni hiyo, kuomba maombi endelevu, lakini hatua ya pili tukasema ni kuliishi neno la Mungu. Haleluya. Hayo mawili ukianza kuyaishi unamuishi Kristo. Kila siku unapodumu katika maombi endelevu ya Roho, kila siku unapokuwa mtu unayeliishi neno la Mungu. Kumbuka sijasema kulisoma tu, nasema kuliishi, yani liishi ndani yako. Ujue ndio kumuishi Kristo hivyo. Haleluya. Ujue hiyo ndio kumuishi nani? Kristo. Na kama unamuishi Kristo, kuna kitu kitaanza kutokea. Haleluya. Yaani umuishi Kristo gubigubi tu, unasema namuishi Kristo, namuishi Kristo, yanabaki maneno tu, namuishi Kristo, namuishi Kristo. Kama unamuishi Kristo kweli kweli, nimetumia ile lugha ya wenzetu. Kama unamuishi Kristo kweli kweli, kuna kitu kitatokea. Haleluya. Amen kanisa. Kutaanza kutokea kitu kinachoitwa matunda ya Kristo. Na ndilo neno, ndilo somo naloenda kwanza leo. Haleluya. Mtiririko wa somo naloanza leo linaitwa matunda ya Kristo. Matunda. Angalia lilivyo fupi. Kuna mtu atasahau. Hebu turudie somo hilo linasemaje jamani? Hebu rudia kwa nguvu jamani, kanisa la Mungu. Matunda ya Kristo. Kwa nini anaitwa matunda ya Kristo? Kwa sababu Kristo ndiye anaishi, sio unaishi. Kristo ndiye anayetenda, sio unayetenda. Kwa hiyo kama Kristo ndiye anayetenda, ndiye anayeishi, lazima atoe matunda, lazima atazaa matunda, na haya matunda yanaitwa matunda ya Kristo. Haleluya. Na tutakapoenda na somo hili, hili somo ni refu sana. Hapa ni kama tunaanza kwa utangulizi, lakini tunaanza na utangulizi kwa kuangalia tunda la kwanza. Amen. Yatakuwa matunda mangapi sijui mpaka Bwana atakapohitimisha hilo somo. Lakini leo tunaanza na somo tunda la kwanza. Haleluya. Na hapo sema tunda la kwanza haina maana kwamba ndio la kwanza kabisa, ila na maana tu ni la kwanza katika matunda mengi ya Kristo ambayo tutaendelea kuyaangalia. Amen. Tuko tayari kanisa? Sasa hili tunda la kwanza linaitwa hivi: maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu, au maisha ya ujazo wa Roho, au maisha ya kujazwa Roho mfululizo. Vyovyote vile, lakini andika tu maisha ya ujazo wa Roho. Wewe unayeandika. Haleluya. Haleluya kanisa. Maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani siongei siku ulipomwamini Yesu Kristo ukampokea Roho Mtakatifu ndani yako. Naongea Maisha ya kutembea umejaa, umefurika Roho Mtakatifu. Ndicho nachoongea. Maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Hilo ni tunda la Kristo. Haleluya. Hilo ni tunda la Kristo, kwa sababu kama humuishi Kristo na unatafuta kuishi maisha ya ujazo wa Roho Mtakatifu mfululizo, unafanya kitu ambacho hakitatokea katika maisha yako. Hata ukiwa na kitu fulani unachosema nimepata ujazo wa Roho Mtakatifu leo nimejaa, sio kitu endelevu. Utakuta kesho kutwa uko mkame. Na kwa nini hili tunda ni muhimu? Kwanza tuone hili tunda kwa nini linatokea kwa mtu anapomuishi Kristo. Hebu tufungue kitabu cha Timotheo. Timotheo mlango wa pili. Tuanze maandiko. Timotheo wa pili, sorry. Timotheo mlango, waraka wa pili. Lakini mlango ni wa kwanza. Haleluya. Waraka wa pili kwa Timotheo mlango wa kwanza. Naenda kusoma mstari wa 6 na wa 7. Mstari ni mtumishi wa Mungu Paulo amemwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo, ambaye pia alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa analichunga kanisa. Ningeweza nikaanzia juu zaidi, lakini ngoja nianzie hapa. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hebu mstari huu wa 7 tusome kwa pamoja, pamoja na kwamba sina uhakika kama maiki ziko on. Mstari wa 7, 1 2 3 go. Huu mstari wa 6 natamani, hebu nipe hiyo simu, natamani tuone kwenye Biblia nyingine. Kwenye hiki Kiswahili cha Mvita naona kama unaweza ukapata shida pale. Na labda nikuonyeshe kwa nini natafuta Biblia nyingine. Huu mstari wa 6 ukiusoma unasema kwamba kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Unajua mstari ukiuangalia utaona kama unasema namna ya kuchochea hiyo karama ni kwa njia ya kufanya nini kanisa? Ni kwa njia ya kuwekea mikono. Kumbe haiko hivyo. Ndio maana umeona ninatafuta lugha nyingine. Haiko hivyo. Sio kwamba anaambiwa akiwekewa mikono ndio karama inachochewa. Hapana. Ni issue ya tafsiri hapa. Kuna mambo kama haya yanajitokeza kwenye Biblia, lakini tuwe na amani. Na ndio maana Mungu akatupa aina nyingi za tafsiri, kwa sababu alijua vitu kama hivyo vitajitokeza. Hebu twende, naenda Kiswahili cha Neno. Naomba mnisikilize vizuri kwa sababu ndivyo ilivyo sasa. Hiki Kiswahili cha Neno kinaendana na Biblia nyingi za Kiingereza. Kinasema hivi, mnisikilize kabisa la Mungu anasema, kwa sababu hii na kukumbusha uchochee ile karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako nilipokuwekea mikono yangu. Haleluya. Kwa hiyo alipowekewa mikono yake alipokea kitu gani? Karama ya Mungu. Sio kwamba kuchochea hiyo karama ndio kuwekea mikono yake. Haleluya. Tuko tayari? Sijui kama kwa sababu amesema kwa sababu hii na kukumbusha uchochee ile karama ya Mungu. Yaani yeye aichochee. Lakini anamkumbusha hiyo karama ilitoka wapi? Anamwambia iliyowekwa ndani yako, yaani hiyo karama iliyowekwa ndani yake nilipokuwekea mikono yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiokoka wengine wanapokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza tunapowekea mikono. Baada ya hapo kinachofuata anaambiwa aichochee. Kwa hiyo hiyo karama anayeambiwa aichochee ni hii roho iliyoingia ndani yake. Ndio maana mstari wa 7 anasema kwamba Haleluya kanisa. Mstari wa 7 anasema maana Mungu hakutupa nini? Roho ya woga. Kwa hiyo maana hiyo karama aliyopokea nini? Ni roho. Haleluya. Alipokea roho. Sasa anaambiwa hiyo roho uliyopokea sio roho ya woga. Ukiona unawoga, kuna shida fulani ambayo tutaiona mbele ya safari kidogo. Kuna shida imetokea. Shida iliyotokea, kiwango cha Roho Mtakatifu kujaa ndani yako kimeshuka. Kwa hiyo woga ambalo ni tendo la mwili, woga ambalo unatoka kwa shetani, woga ambao unatokana na utu wa kale, unapata nafasi kwa sababu roho wa nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, kiwango chake kukujaa ni kidogo. Haleluya. Kwa hiyo akaambiwa dawa ni nini? Dawa ni kuruhusu kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako kijae, kijae mpaka kikufurikie. Kikufurikia kinatoa woga mbali, matendo ya mwili mbali, magonjwa mbali, kila kitu kilicho negative kinatupa mbali, kwa sababu Roho amekujaa, na ndio inaitwa mjazo Roho. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Kwa ili kusaidia watu mbalimbali, niseme tunaposema kujazwa Roho Mtakatifu, kutembea kwa kujaa Roho Mtakatifu maana yake nini? Kwa sababu pale mwanzo tumesema ukishapokea Roho Mtakatifu mara hii moja ulipomwamini Yesu Kristo, anatosha, anaingia mkamilifu. Mungu hatupi roho wake kwa kipimo. Biblia inasema Mungu anatupa roho wake kwa utimilifu wote mara ya kwanza unapompokea. Amen. Kumbuka Roho Mtakatifu ni mtu. Yaani natumia neno mtu, sio binadamu. Neno la Mungu ni person, ni mtu, yani ni nafsi. Kama unavyosema Mungu Baba, kama unaposema Mungu Mwana. Roho Mtakatifu naye ni nafsi, inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Na kama ni nafsi, akiingia kwako haingii nusu nafsi, alafu nafsi nyingine kaiacha huko nje. Alafu siku nyingine ukimuomba akaleta nafsi ya pili. Yeye akishaingia ndani yako ameingia nafsi nzima nzima. Haleluya. Sasa tunaposema kujazwa Roho tuna maana gani? Anapo Roho wa Kristo au Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kanisa tumsikize, anaingia kushikamana na roho yako, wanakuwa kitu kimoja na roho yako. Tuko pamoja kanisa, eh? Kwa sababu waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho na roho moja naye. Kwa hiyo anakaa ndani ya roho wako. Lakini anaposema tujazwe, ana maana tumruhusu roho aumuke. Mimi huwa napenda kutumia neno kuumuka kwa sababu Kiswahili kinachoeleweka kirahisi. Kiingereza ningetumia neno spread. Unaruhusu Roho Mtakatifu aspread kutokea kwenye roho wako aje kwenye nafsi yako, aje mpaka kwenye mwili wako. Lakini Kiswahili kirahisi ni kuumuka. Roho Mtakatifu unamruhusu, kuna mazingira unamruhusu, na ndicho anachokitaka na ndio mapenzi ya Mungu. Aumuke, asikae tu kwenye roho yako. Aumuke aje kwenye nafsi yako. Aumuke aje mpaka kwenye mwili wako. Aumuke akufunike mzima mzima. Haleluya. Akifanya hivyo ndio unasikia watu wanasema anatembea na upako. Unaposikia anatembea na upako, maana yake Roho Mtakatifu ndani yake ameumuka mpaka amemfunika. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Haleluya. Na ndio maana akaambiwa Timotheo, hukupewa roho ya woga, umepewa roho wa nguvu, roho wa Mungu. Huo woga ulionao hujachochea roho wa Mungu ndani yako aumuke, afunike nafsi yako inayoruhusu woga. Hujaruhusu. Haleluya. Sasa tunachocheaje? Tunachochea kwa maombi endelevu katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana maombi endelevu katika Roho Mtakatifu yanachochea Roho wa Mungu ndani yako, anaumuka mpaka anakujaza. Amen. La pili, nimesema kumuishi Kristo kunajaza, kuna kutupa kuishi maisha endelevu. Na tumeona maombi endelevu yanachochea Roho ndani yako, afu inajaa. Kwa hiyo unakuwa unamuishi Kristo kwa kujaa Roho. Lakini la pili tulisema kuliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu kuna chocheaje kujaa Roho Mtakatifu? Kuna chocheaje kujaa Roho? Nitasoma mistari miwili au mitatu ya haraka haraka. Hebu twende Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, tuanzie mlango wa kwanza, twende wa 4, twende tumalizie wa 6. Haleluya. Yohana Mtakatifu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Tuko pamoja kanisa la Kristo. Kanisa, mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Haleluya. Tumeshaona neno ni nani, na sisi tunataka kutafuta kuliishi roho. Kuna kuliishi neno kuna kujazaje roho? Kuliishi neno kuna kufanyaje ujae Roho Mtakatifu? Ndicho tunachotaka kukiangalia kwenye maandiko. Kwa hiyo tumeshaona cha kwanza, neno ni nani kanisa? Kanisa lote, neno ni nani? Ili tuende pamoja. Sasa twende mlango wa 4 hapo hapo Yohana Mtakatifu. Mstari ule wa 24. Nitaomba muusome kwa pamoja kama kanisa. Mstari wa 24 tumepata mlango wa kwanza Yohana 4:24. Tumefika. Mungu awabariki mliofika. Tunaenda kusoma mstari wa 24. 1 2 3 go. Okay, turudie msitigiane tena. 1 2 3 go. Haleluya. Mnisikilize sasa kanisa. Pale mlango wa kwanza tumeona amesema naye neno alikuwa kanisa, tuende pamoja bwana. Pale mwanzo mlango wa kwanza tumesema naye neno alikuwa nani? Na hapa kwenye mlango wa 4 tumesema Mungu ni. Kwa hiyo tunaweza tukasema neno alikuwa roho, si ndio jamani? Kwa sababu neno alikuwa Mungu na Mungu alikuwa nani? Roho. Kwa hiyo tunapoishi neno la Mungu, maana yake tunamuishi Mungu, na kwa maana hiyo tunamuishi nani? Roho. Na kama tunamuishi Roho, maana yake tunapolitafakari neno la Mungu, tuna roho anaumuka ndani yetu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Haleluya. Lakini kabla sijagonga muhuri, twende mlango wa 6 chap. Hebu mseme chap. Mlango wa 6 chap, mstari ule wa 60 na ngapi chapu? Wa 23. Mlango wa 6 mstari wa 23, wa 63. 63, 63. Tumefika. Twende haraka leo kuna safari natamani tufike. Haleluya. Tumefika naamini, si ndio jamani? Haya, tusome mstari wa 63. 1 2 3 go. Haleluya, tumwadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo neno la Kristo, kumbuka anayesema maneno haya ni nani? Ni Kristo mwenyewe, si ndio? Na tuliona kule nyuma kwamba neno la Kristo ni maneno aliyoyasema nani? Kristo mwenyewe, si ndio? Na tunayosoma kwenye nyaraka. Kwa hiyo Kristo mwenyewe anasemaje? Maneno yangu. Maanake neno la Kristo ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Kwa hiyo tunapotafakari neno la Kristo, maanake tunatafakari nini? Roho na nini? Na uzima. Kwa hiyo hivyo vinachochea kuumuka kwa roho ndani yetu, tunajaa roho. Haleluya. Kwa hiyo wangapi wameelewa sasa kwamba kumuishi Kristo kunatupa kujaa roho? Tumadhimishe Mungu kama tumeelewa hiyo. Sasa usifikiri hili tunda la kwanza tunaondoka hapo kirahisi. Tunaenda kujibu swali, kuna faida gani sasa? Si ndio? Kuna faida gani sasa kuishi maisha ya kujaa Roho Mtakatifu? Ndiyo, nimeshaona nikimuishi Kristo kunanipa tunda la kuishi maisha ya kujaa Roho Mtakatifu endelevu. Swali linakuja, kwa hiyo inanipa faida gani? Inanipa faida gani? Kwa sababu kama huoni faida yake, kwa nini ujitaabishe uishi maisha ya kujaa Roho endelevu? Haleluya. Kabla sijaanza faida ya kwanza au Matokeo ya kwanza niseme tu kwa ujumla, kwa sababu naamini wengi hapa tulishajaa Roho Mtakatifu, tulishapita vipindi vya kujaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu lazima tukubaliane, kuna vipindi unahisi kujaa Roho Mtakatifu na kuna vipindi unahisi ukiwa chini. Sio kwamba Roho ameondoka, lakini kujaa kuko chini. Haleluya. Kungekuwa hamna vipindi ambavyo tunatembea na Roho Mtakatifu yuko chini kwenye kujaa, neno lisingetuambia tuendelee kujaa Roho Mtakatifu. Amen. Ni kwa sababu kuna vipindi ambavyo kujaa kunapungua. Kujaa kwenye moyo, kwenye nafsi na kwenye mwili. Vyote viwango hivyo vina nafasi kubwa sana. Kama nakwambia una ringi ngapi ngapi? Oh, niandikie dozi basi. Kwa hiyo unahangaika namna hiyo. Lakini baada ya kujazwa, nikashtukia maumivu ya hayapo. Lakini ikipungua kiwango, nakuta sasa maumivu yamenirudia. Mpaka nilipokuja kupata kufunguliwa moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu huyo huyo. Lakini nilichokuwa nikisema ni kwamba nikijazwa vitu hasi vyote vinakuwa mbali. Maumivu yanaondoka. Maumivu kwenye viungo yanaondoka. Alafu mpaka ikawa kama huwa najua kama nimepelea kiwango cha kujazwa. Nikishasikia maumivu yameanza kurudi, najua nimepelea. Nikienda kupiga magoti nikaanza kuomba, nikajaa na maumivu yanaishia, naanza kutembea. Hiyo maana yake Roho Mtakatifu anameza hali hasi zote. Hebu tumaadhimishe Mungu, haleluya. Kujazwa Roho Mtakatifu na kutabiri. Ni mara chache tumeongea eneo hilo. Na Roho Mtakatifu kwa sababu ya umuhimu wa kutabiri anataka tuone faida hii mojawapo sasa katika faida ambazo za kujazwa, za kutembea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Anataka faida hii ya kutabiri kanisa lielewe na liingize katika utendakazi. Haleluya. Sasa ili uone ukubwa wa hiki kitu, kwa sababu inawezekana mtu kutabiri nini? Kutabiri nini? Kutabiri nini? Kutabiri kunatumia kinywa. Haleluya. Kutabiri kunatumia nini? Kinywa. Na Ukristo au watu wa Mungu, Mungu amewakusudia watumie kinywa katika kusimamisha makusudi ya Mungu, katika kuishi ushindi ule Mungu aliyowakusudia, katika kufanya kila kitu mapenzi ya Mungu aliyokusudia. Mungu amekusudia asilimia kubwa kabisa watumie kinywa. Na katika kutumia kinywa kutabiri ndio inachukua sehemu kubwa kuliko maeneo mengine. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Natamani tupite kwenye mistari kadhaa kuanzia Agano la Kale. Tuone kwanza uhusiano wa kujaa Roho Mtakatifu na kutabiri. Alafu tukielewa hapo utakuwa na shauku ya kutamani kuelewa kutabiri maana yake nini na tunaishije maisha ya kutabiri. Kanisa, tuko pamoja? Hebu tufungue kitabu cha Hesabu mlango wa 11. Kitabu cha Hesabu mlango ni wa 11. Tunaenda kuangalia habari za Musa wakati anawasafirisha wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Haleluya. Kanisa, tuko pamoja. Alipata usumbufu mkubwa au changamoto kubwa kule jangwani. Kutokuamini. Hitaji la wale watu, leo wanataka maji, kesho wanahitaji chakula, kesho lingine wanataka nyama, na wako watu 600,000. Musa akapata shida, akamwambia Mungu, mzigo huu ni mkubwa. Hata alifika mahali akamwambia Bwana, mimi niliwatungisha mimba watu wote hawa. Alipata shida sana Musa. Sasa mlango huu tunaenda kuona suluhisho la Mungu. Amen. Katika kuona suluhisho la Mungu tunaenda kuona kitu fulani ambacho nimesema ndicho tunatakiwa tuanze kukiona kuanzia Agano la Kale. Mstari ule wa 16, nimesema mlango wa 11. Sasa mstari wa 16 nasoma hivi: Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe Wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe pekee yako. Haleluya. Tumeelewa hapa eh? Mungu baada ya kuona Musa anaelemewa na Musa anaendelea kulalama mbele za Mungu, Mungu akaleta suluhisho. Akasema nikusanyie watu 70 walio viongozi, walio wazee katikati ya watu wao. Wakusanye kwenye hema ya kukutanika, mimi Mungu nashuka. Nikishuka nitaongea na wewe pale, lakini nitachukua sehemu ya roho yangu iliyo juu yako. Haleluya. Niiweke juu ya hao watu 70 utakaowaleta. Nikiweka juu ya watu 70 wataweza kubeba huu mzigo pamoja nawe. Kwa nini? Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi ya Mungu Mungu asipoweka roho yake juu yao. Amen, tuko pamoja eh? Kwa Mungu anaenda kuweka roho ya iliyoko juu ya Musa inawekwa pia juu ya, sio kwamba inahama kwa Musa, anachukua sehemu na wale wanakuwa na roho ile ile kama Musa, waanze kumsaidia Musa kubeba huu mzigo. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Sasa tunaruka hiyo mistari tuone kilichotokea wakati Mungu aliposhuka. Mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwao au sivyo. Ningeweza nisiseme huo lakini msijali. 24. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwao, wazee wa watu. Akawaweka kuizunguka hema. 25. Tuko pamoja eh? Hebu tusome 25 kwa pamoja. 1 2 3 go. Haleluya. Anasema ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akatia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakafanya nini? Wakatabiri. Ndicho kitu nilichotakiwa tukione, ndicho nilichokuwa naandama tukione hapa kwamba roho ilipokuja juu yao tu, kitu cha kwanza walichofanya nini? Ni kutabiri. Pamoja kwamba ile roho iliwekwa juu yao ili wakamsaidia Musa ule utumishi, lakini kitu cha kwanza kilichotokea walianza kufanya nini? Kutabiri. Lakini uone maajabu hapa ya kiroho. Mstari wa 26, lakini watu wawili waliosalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wapili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani. Nao wakafanya nini? Wakatabiri kambini. Haleluya, hebu tumadhimishe Bwana. Haleluya. Yaani wale 70 wamekuja kwenye kusanyiko. Roho ilipowekwa juu ya wale walipoanza kutabiri, Mungu kwa sababu aliweka juu ya ile listi ya watu 70. Wawili walibaki kambini hawakuja kwa sababu fulani fulani. Ikawakuta kule kule na wao kule kambini wakaanza kutabiri katikati ya watu. Haleluya. Sasa uone kutabiri kulivyo. Walipoanza kutabiri hawa watu kule kambini, kukatokea kitu. 27. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, e Bwana wangu Musa, wakataze. 29. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Haleluya. Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangetabiri. Haleluya. Kanisa la Bwana, tuko pamoja. Tumeanza kuona roho wa Bwana akija juu ya mtu anafanya nini? Anakuja anafanya nini kanisa? Bado hamjaona, ndio maana mnajibu polepole. Ngoja tuendelee. Hebu tuende hapo mbele, Samueli wa kwanza mlango wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa 10. Na naacha kusoma jumla jumla kwa sababu ya muda, lakini hapa ni Samueli anapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo mlango wa 10 pale ukianza mstari wa kwanza, Samueli anachukua kichupa cha mafuta na miminia kumpaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake akambusu. Kwa hiyo alimpaka mafuta kuwa mfalme wa nani? Wa Israeli. Sasa kuna ishara ambazo alimwambia zitatimia. Zikishatimia hizo, au na uhakika kwamba amepitishwa na Mungu kuwa mfalme na afanye kile chochote anachoona ni chema machoni pake. Kwa hiyo mimi naanzia mstari wa 5, nitakuwa narukaruka pengine. Mstari wa 5 anasema baada ya hayo, ni ishara ambazo Samueli anamwambia yatatokea njiani baada ya kuachana naye pale. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Haleluya. Kanisa, hebu twende wote mstari wa 10 pale. Mstari wa 10, hebu tusome kwa pamoja. Naomba msitegeane, tusome wote. 1 2 3 go. Haleluya. Hebu tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anasema basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjia kwa nguvu. Haleluya. Ikamjia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Amen. Amen. Kutabiri ni kitu kinachoonekana. Ni kitu kinachoonekana. Na ndio maana watu wakatoa hapo mithali. Mstari wa 11 unasema, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hili lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, ni baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Haleluya. Roho wa Mungu anakuja juu yako, unatabiri. Wanasema huyu si mtoto wa fulani, nini kimempata jamani anatabiri siku hizi? Alafu inakuja useme, wanasema bwana fulani naye yuko miongoni mwa manabii. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho tunaendelea kuona ni uhusiano kati ya Roho wa Mungu kuja juu ya mtu na tendo la kufanya nini? Na tendo la kufanya nini kanisa? La kutabiri. Ndicho kitu tunachotaka tutembee nacho. Tunataka kuona kutabiri. Tunataka kuona ni kitu Mungu alichokikusudia tokea mwanzo. Tunataka kuona kwamba kinatokea mbali, sio kitu cha sasa hivi. Sio kitu tulichokisoma tu hapa kwa Efeso. Haleluya. Bado safari ingaliko. Hebu tuende mbele. Mlango wa 19, Samueli wa kwanza. Mlango wa 19. Tumefika. Tumefika. Hapa huwa panafurahisha kweli. Mimi ningekushauri mlango wa 19 ukausome, utakufurahisha. Mimi siku nasoma pale nilicheka. Hey, nilicheka ajabu sana. Sasa sitasoma sehemu kubwa, lakini nitakupa summary kidogo. Nisikize nikupe maelezo kidogo.
Haleluya. Baada ya hapa Daudi ameshapakwa mafuta. Baada ya Daudi kupakwa mafuta, kwa kuwa kuna kipindi Sauli alimkosea Mungu, akawa haendi katika maelekezo ya Mungu, Mungu akamkataa. Na wakati Samueli anamuomba Mungu, Mungu akamwambia nenda kwa Yese, kule kuna mfalme nimejipatia. Akampaka mafuta Daudi akiwa mtoto mdogo anayefuga kondoo. Kwa hiyo baada ya mafuta ya Mungu kuwa juu ya Daudi, kukawa na uadui kati ya Daudi na Samueli na Sauli. Kwa hiyo ikatokea siku moja Sauli anataka kumuua Daudi. Kwa sababu Daudi alienda kutumika katika nyumba ya mfalme akimpigia zeze, kwa sababu alikuwa mpiga zeze mzuri. Alikuwa mpigaji wa vyombo vya muziki mzuri Daudi. Na Sauli kwa sababu ya ile chuki, yule uchungu na chuki na wivu, kwa sababu Daudi alimuua Goliath. Wanawake kwa kuchochea, wanawake wanajua kuchochea. Wanawake kaanza kupiga ngoma zao. Sauli kaua 1000, Daudi kaua 10,000. Wakaruka wanawake. Sauli akasema, hao wanawake wanaimbaje? Mimi wamenipa 1000, alafu Daudi anampa 10,000. Akakasirika. Chuki, wivu ikaleta roho chafu ya adui ikaanza kumsumbua. Haleluya. Haleluya. Kata roho ya wivu, kata roho ya chuki. Amen. Inafungulia mlango wa roho nyingine chafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo siku hiyo anapiga zeze kwa upako, ile roho chafu ya chuki na wivu, angalia anajidai anavyopiga. Akachukua fumu lake. Fumu ni, mnafahamu fumu eh? Mkuki. Akamrushia kutaka kumuua. Lakini alikuwa na upako, alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kupigwa risasi, huwezi kupigwa mshale. Unakwepa kwa namna ambayo hujui umekwepaje. Walio mbali wanaona umekwepa, lakini wewe hujui ulifanyaje. Haleluya. Wewe unakuja kukuta umekwepa, lakini haikuwa kwa nguvu zako. Umeshtuka umefanya tu hivi, mkuki umepita. Watu wanasema amekwepa Bwana, lakini wewe unashangaa hujui ulichokifanya. Ndicho kilichomtokea Sauli na ni Daudi. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja. Daudi akajua pa kukimbilia. Haleluya. Wewe ukikutana na vita huko inataka kukuangamiza, ujue pa kukimbilia. Mwambie jirani yako, ukikutana na vita inataka kukuangamiza, jua pa kukimbilia. Daudi akajua pa kukimbilia. Upako aliupatia wapi? Pale upako wa kifalme, upako wa kutumikia alikopokea ndiko alikokimbilia. Hakukimbilia kwa watu huko mitaani kusema nisaidieni, Sauli anataka kuniua. Alisema upako huu ambao ndio unanisababishia uadui, ndio unanisababishia kuinuliwa kwa, niliupatia wapi? Kule kule anakimbilia. Biblia inasema Daudi alikimbilia kwa Samueli. Haleluya. Kwa lugha ya siku hizi tunasema alikimbilia kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikimbilia kwenye ushirika wake. Akaenda kuwashirikisha, akasema watumishi wa Mungu 1 2 3. Wakanyanyua mikono yao washirika, wakamsihi Mungu, wakaomba, nguvu zikaingilia kati, akawekwa huru kwa sababu amekimbilia nyumbani kwake. Hebu tumaadhimishe Mungu. Haleluya. Jifunze kukimbilia nyumbani. Unapopata changamoto, jifunze kukimbilia nyumbani. Kanisa ni hapa, Mungu alikokupanda ni nyumbani kwako. Kule nyumbani unakokula ugali kule ni nyumbani kwa mwili wako huu, lakini nyumbani kwako wewe kama roho ni hapa. Haleluya. Na roho haiwezi kuja bila kuletwa na mwili, kwa hiyo lazima na mwili uje hapa. Kumbuka mwili wako ni kiungo cha Kristo pia. Haleluya. Hebu twende, tumefika waraka. Samueli wa kwanza mlango wa 19, si ndio eh? Haya, naenda kusoma ni maeneo ya mwisho mwisho kwa leo kwa sababu naona muda unani. Mstari wa 18. Nasoma mimi kwa sababu ya ni parefu kidogo, lakini sikilizeni kwa makini. Anasema hivi, hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama. Akamwambia, Hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Nayothi kilikuwa chuo cha manabii wakati huo. Haleluya. Rama ilikuwa nyumbani kwa Samueli. 19. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao. Hebu malizia hayo maneno hapo, roho. 1 2 3 go. Haleluya. Mtu wa Mungu unaweza kupigika kirahisi. Ngoja nikwambie. Kwa sababu ulikomalizia hapa akasema roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Haleluya. Yaani ni hivi, adui anakutafuta, akakimbilia mahali ambapo roho wa Mungu huwa anakaa. Haleluya. Akakimbilia kwa Samueli. Wale Sauli aliposikia akasema, amekimbilia wapi? Rama. Okay. Majemadari, nyie nendeni mkaniletee Daudi. Mletee mara moja nimmalize. Wameenda wakafika, wakauliza, wakaambia yuko kule Rama Nayothi. Wakaenda. Wamefika pale wakakuta watumishi wa Mungu wa rika pararara na zeze zinapigwa na vinubi rika pa, kama ni president worship wanatuongoza hapa na sisi tunamsifu Mungu. Rika barasaka rindorobokoko, Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakati tunaenda namna hiyo, maadui wale wanakuja. Wakiwa kule mlangoni, Roho wa Bwana akafanya nini? Akaja juu yao kwa nguvu. Hebu tumwadhimishe Mungu, haleluya. Roho Mungu alipokuja juu yao kwa nguvu, walifanya kitu gani? Walianza kutabiri, Mungu ni mkuu, hakuna Mungu kama Jehova, ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, hakuna kushindana naye akashinda, yeye ndiye Bwana peke yake. Maadui wanatabiri. Watamkamata mtu tena hapo. Mambo yakaisha, wakabaki wameendelea kutabiri, hawakurudi kwa Samueli, hawakurudi kwa Sauli. Tuko wote kanisa la Mungu. Hawakurudi kwa nani? Waliendelea kutabiri. Ukishaanza kutabiri katika roho ya Mungu, hutataka kuondoka mazingira hayo. Njaa hutasikia, kiu hutasikia, hutatamani kuondoka hapo. Sasa Samueli, Daudi, nani, Sauli akaona hawaji. Hebu tuendelee pamoja kanisa. Patamu sana. Ukifuatilia nao utanogewa na utajazwa nguvu. Usipofuatilia unaweza kutoka hapa mpakavu. Mstari wa 21. Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wangapi? Wengine. Wao nao wakafanya kitu gani? Wakatabiri. Hebu mwambie jirani yako, Mungu wetu hapiganiki. Yaani unapigana na Mungu kimwili. Eti kawalete. Ambia wamebaki kule wanatabiri. Nenda nyinyi wale unaona hawajui. Wameenda na wale wengine, Roho wa Mungu akaja juu yao, wakafanya nini? Wakatabiri. Yaani wanashindana na Mungu. Hebu tuone hii ngoma itaishia wapi. Haleluya. Sasa tunaendelea. Okay. Na akasema wengine wao nao wakatabiri. Mstari unaendelea. Naye Sauli, haleluya. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya ngapi? Mara ya tatu. Na wao pia wakafanya nini? Wakatabiri. Mwambie mwenzako, Mungu wetu hapiganiki. Yaani hata angetuma wajumbe mara 100 nao angeendelea kutabiri tu. Yaani utajiri wa Mungu ni mwingi. Anaendelea kumwagia roho anatabiri. Anaendelea kumwagia roho anatabiri. Haleluya. Kwa hiyo usije ukafikiri adui yako eti Mungu lazima ampige makofi au Mungu mpaka ampige tauni afe. Mungu wetu ana silaha nyingi. Mpaka anampa silaha za utamu. Kwa sababu kutabiri ni kitu kitamu. Anawapa kutabiri. Yaani badala wangepata viboko waambiwe msirudie rudie tena, wakapewa kutabiri na kufurahi. Wakasema hii ni baraka tumepewa. Haleluya. Sasa tunaendelea. Naomba uweke umakini. Tunaenda kwenye kilele cha utamu.
Tuko pamoja kanisa la Mungu? Okay. Tena mara ya tatu nao pia wakatabiri. Okay. Kisha 22, sawa eh? Kisha yeye mwenyewe, nani huyo mwenyewe? Sauli akasema hii cheichei hao dogo dogo hao naona kazi hawawezi. Akavaa nguo lake la kifalme. Unajua walikuwa na manguo ya kifalme, na zile nguo za kifalme walikuwa na sehemu ya kuweka silaha, upanga mrefu mpaka huko. Walikuwa wanabeba fumo. Akavaa utukufu wake wa kifalme na likofia lake la kifalme. Akasema ngoja niende mwenyewe. Hawa dogo hawawezi nini? Kazi. Naenda namalizia huko huko, wala sina haja kumleta tena. Mimi namaliza kazi huko huko. Haleluya. Hebu tuone sasa, mnasema nani? Mshua. Mshua ameenda mwenyewe. Hebu tuone huyu Mshua yukoje leo. Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja? Mnafurahia neno la Mungu? Haya, twende tuone. 22. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama. 23. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Haleluya. Ngoja nikwambie, wengine aliokuwa anatuma walikuwa kishafika pale wakamkuta Samueli na wale manabii wanatabiri, roho ya Mungu naye inawashukia pale, wanafanya nini? Mungu akasema amekuja bosi mwenyewe, amekuja mshua mwenyewe, akiwa kule Buhalahala, ikakutana naye huko huko, ba! Akaanza kutabiri, anatoka tu anatabiri sasa, toka kule na limkuki lake anatabiri, analimkuki lake. Lakini ngoja, roho ya Mungu haimwachi salama adui ambaye anataka kupambana na Mungu. Tuone ilichofanya. Haleluya. Sema Mungu wetu Bwana hapiganiki. Haleluya. Haya, tunaendelea tuone roho wa Mungu alichoendelea naye. Okay, akasema basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjia naye yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. 24. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa usiku kucha siku ile. Tumadhimishe Mungu aliye hai. Wewe umesema hawa ni dogo sana hawawezi kazi. Umekuja bosi mwenyewe. Sawa, we njoo, njoo tu bosi. Akiwa Buhalahala kule akaanza kutabiri. Ile ameanza kutabiri, kutabiri, kutabiri. Ile ameona tu Samueli na timu kule wanatabiri. Ile amefika eneo lile, nguo zote zimeshakuwa nzito, vua nguo, tupa mkuki huko, tupa kila kitu. Hakubaki uchi wa mnyama, kuna nguo fulani za ndani alibaki nazo. Amen. Msianze kuchora picha zingine. Haleluya. Haleluya. Akabaki na zile nguo za ndani tu. Akaendelea kutabiri. Ikawa haitoshi, akaenda kulala mbele za Samueli anatabiri sasa. Akalala mbele za Samueli anatabiri. Mchana wote anatabiri mbele za Samueli. Mungu wetu ni mkubwa mno. Mungu ni Mungu wa miungu. Hapiganiki. Haleluya, tumadhimishe Mungu wetu. Huyo ndiye Mungu ameongea na sisi asubuhi njema ya leo. Amesema yeye ni Mungu hapiganiki. Amesema yeye ni moto ulao. Kwa mfano huu, hebu niambie kwa mfano, ni nini kitakachokutishia kwenye maisha yako? Unaye Mungu wa namna hii. Mchana kutwa anatabiri. Usiku kucha anatabiri. Mpaka kesho yake anatabiri. Kumbe wakati anatabiri hivyo, Mungu anaongea na mtumishi wake Daudi, anamwambia, huyu nimeshamweka selo hapa. Wewe unaweza ukaanza safari nenda sehemu nyingine. Haleluya. Daudi akaondoka mdogo mdogo, hakimbia, anaondoka kwa kujipanga namna hii. Yule ameshaweka lupango ya Roho Mtakatifu. Usiku na mchana Daudi ameshaenda kwingine. Ameenda kwingine kama ambavyo kufuatilia maandiko yote hayo utajua Daudi alienda wapi kutokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Haleluya. Tumeona tayari kutabiri ni kitu kinachoandamana na kujazwa Roho wa Mungu juu yetu. Kutabiri ni kitu cha Roho wa Mungu, sio kitu cha kimwili, na kina maana kubwa sana. Ndio maana kikaanza kuongelewa namna hii, na sijafika mwisho, lakini kimeanza kuongelewa toka huko. Tumekiona kwenye Agano Jipya, lakini tumeenda kukiangalia kule kilikotokea, na tutaendelea kuona. Kwa hiyo tunaona ni zawadi anayoibeba Roho Mtakatifu kwa wale wanaoruhusu wajaze. Roho Mtakatifu akitujaza tunatabiri. Tunatabiri nini? Tutaona mbele ya safari, lakini tunatabiri kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na ukishaanza kutabiri, vitu vingine vinasimama, vitu hasi vinasimama. Wote tumeona wametumwa kwenda kufanya uharibifu. Walipojiwa na Roho wa Mungu wakaanza kutabiri, biashara zote zingine zilisimama na zilisahaulika. Bwana asifiwe sana. Roho huyu ndiye yuko kwenye maisha yako, ndiye ambaye anatamani ujae Roho. Na ukijaa Roho uishi maisha ya kutabiri. Ukiishi maisha ya kutabiri, maadui wanakaa pembeni, vitu hasi vinakaa pembeni. Unachonga barabara yako imenyoka, barabara yako ya lami iliyonyoka ya kustawi, ya kufanikiwa katika makusudi yote ya Mungu, unachonga kwa njia ya kutabiri. Haleluya. Hebu ongea na Mungu pale ulipo kwa kile ambacho ameongea na wewe toka umeingia katika mahali hapa, lakini kwa neno hili kile ambacho Roho Mtakatifu ameongea na wewe. Muinulie Mungu mikono yako. Tunaenda kumshukuru Mungu, tunaenda kuomba, lakini omba, ongea na Mungu. Ongea na Mungu kile alichoongea na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalihimidi jina lako takatifu. Tunakutukuza uliye Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwamba Bwana umetufundisha namna ya kuishi maisha ya kuwa tumejaa mpaka kufurika Roho yako Mtakatifu. Na kwamba tukifurika tuna karama hii, tuna kipawa hiki cha kutabiri ambacho ni kwa ajili ya watoto wako. Umekusudia watu wako wote uliowatakasa, uliowatenga wakawa watu wako. Ni mapenzi yako kwamba watabiri. Ni mapenzi yako kwamba watabiri. Wakitabiri makusudi yako yanasimama. Wakitabiri mapenzi yako yanasimama. Wakitabiri mafanikio yanasimama katika maisha yao. Wakitabiri kila kitu ambacho Kristo alitupatia pale msalabani kinathibitika katika maisha yetu. Na wakitabiri kila kitu ambacho tumekipokea kwa ufufuo wa Kristo kinakuwa halisi katika maisha yetu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naliweka kanisa mikononi mwako. Wajalie watakatifu, wajalie watoto wako. Kila mmoja Bwana akana shauku ya kuishi maisha ya kujaa Roho Mtakatifu mpaka kufurika na kupokea kipawa cha kutabiri na kujiachia ili kutabiri. Kwa sababu tunapotabiri ndio utumishi kamili. Tunapotabiri ndio msingi wa utumishi wetu. Msingi wa utumishi wetu unaanzia kwenye kutabiri. Kama hatuko kwenye kutabiri, hatuwezi kufanya utumishi mwingine. Kwa kuwa kutabiri ndiko kunakoandaa mazingira yote ya utumishi. Ndiko kunakofanya utumishi wote katika ulimwengu wa roho. Na haya mengine yanafuata baada ya kutabiri kumefanya kazi yake. Baba, ulijalie kanisa lako. Lipige hatua katika ufunuo huu Bwana, kwa kuwa ndicho kilichokupendeza kulipeleka kanisa lako. Heshima, sifa na utukufu ni kwako Mungu wetu na Baba yetu. Ni katika Yesu Kristo Bwana. Amen. Tumadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mkawe watoto wa Mungu, mkawe kizazi cha manabii, mkawe watoto wanaotabiri makusudi ya Mungu katika maisha yenu. Mkajae Roho Mtakatifu siku zote za maisha yenu katika jina la Yesu. Mungu awabariki.